Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea baada ya kumalizika kwa tamasha la Homecoming ambalo lilifanyika kule Mtwara siku ya juzi katika uwanja wa Nangwanda Sijaona, ambapo ilikuwa ni tamasha la IBRA akiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa amerudi nyumbani Mtwara, ambapo ndo sehemu ambayo amezaliwa na kukulia huko. Amerudi kwa ajili ya kutoa burudani ya mziki kwa sababu ndo kazi yake sasa hivi akiwa pale Konde Gang, hivyo alirudi kwa ajili ya kutoa kama shukrani nyumbani. So tamasha hilo bwana, IBRA alisindikizwa na watu wengi, wasanii kibao pamoja na ma MC pamoja na ma presenter, media, wazamini, pia vile vile mpaka na watu ambao ni maarufu katika mitandao ya kijamii kama vile wakina Mwijaku, Dr. Kumbuka, Stan Bakora na wengine wengi. So issue ambayo ilitokea bwana ni kwamba katika show hiyo bwana ni kwamba list ya watu ambao walitakiwa kuperform on stage walikuwa ni wengi, lakini pia vile vile alikuwepo pia special appearance ya mpenzi mpya wa Harmonize Konde Boy Brianna, ambaye naye pia alikuwepo pale Mtwara sijaona, lakini Nangwanda sijaona, lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize mwenyewe pia alipanda on stage kama surprise, kwa sababu katika list ya performance Harmonize hakupostiwa kwamba naye atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watakao perform, lakini alienda tu kumsupport IBRA pale Nangwanda. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba jana nilikuletea update kuhusiana na reaction au response ambayo imetoka kwa IBRA kwenda kwa Harmonize, ambapo IBRA mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti show akiwa na perform, aliposti clip ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye akiwa na perform na Harmonize on stage, ambapo akaandika pale chini caption ambayo inasomeka kwamba what a surprise, thank you so much bro, sikutegemea kama utaungana na mimi kwenye siku yangu kubwa nyumbani Mtwara, God bless you. Afu akamtagi pale Harmonize Tembo, hashtag coming home, Chinga homecoming, hashtag Konde Gang for you. So hicho ndo kitu ambacho kilitokea. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba watu walimwandama sana IBRA kwamba walishangaa kwamba ina maana kwamba katika zile posters mabango ya watu ambao watakuwepo kule Nangwanda sijaona, ilikuwepo of course hakukuwa na picha ya Harmonize, lakini picha ya mpenzi wake Brianna ilikuwepo kama special appearance. Sasa Brianna ni mgeni hapa Tanzania, ndo alikuwa kwanza ametua na Harmonize kwa mara ya kwanza. Sasa je, ina maana kwamba IBRA alitegemea kwamba Brianna ataenda Mtwara bila Harmonize kuwepo? Na kama Harmonize angekuwepo, Harmonize atakosa kupanda stejini? So hicho ni kitu ambacho watu wakaona kama vile hii issue ilikuwa ni fake, yani IBRA kama vile anajitekenya mwenyewe alafu anacheka. Kwa hiyo watu walimwandama sana IBRA kwa siku ya jana kwa hicho kitu ambacho amekifanya, kwamba anadai performance au kupanda kwa Harmonize stejini ilikuwa ni surprise kwake, wakati alikuwa anafahamu kabisa na yeye mwenyewe aliposti kwamba Brianna mpenzi wa Harmonize yule mzungu mwa Australia atakuwepo kama special appearance pale jukwaani kule Nangwanda sijaona. So hicho ndio kitu ambacho kilisababisha comment zikawa nyingi sana katika page ya IBRA baada ya kuposti hiyo issue ya kwamba alikuwa anamshukuru Harmonize kwa kumsurprise na vitu vingine kama hivyo, na kwamba hakutegemea kama Harmonize naye pia angeungana naye kule Mtwara. So ukiachana na hayo yote, lakini pia vile vile moja kati ya uwepo wa Harmonize kule Mtwara bwana ulileta impact kubwa sana, kwa sababu hata wale haters wenyewe, watu ambao wanapendaga sana kuwakandia Konde Gang, tumeona wamenyamaza kimya, hakuna chochote ambacho wamezungumza kibaya kuhusiana na show hiyo ya IBRA kule Mtwara, wote wamenyamaza kimya. Hii inaonyesha kabisa kwamba kitu ambacho kimetokea kule Mtwara ni kitu ambacho wenyewe pia hawakutegemea. Kwa hiyo show ilienda vizuri, kwa sababu kiukweli ni kwamba watu walijaa ndani na wengine wakabaki nje kutokana na kwamba nafasi ziliisha. Lakini pia vile vile wamekuwa mpaka wakilalamika watu wa Mtwara wakidai kwamba huu ni mwisho wa mwaka. Mavuno ya korosho tayari yamesha happen, wameshauza korosho, kwa hiyo wana pesa. Kwa hiyo Harmonize kuweka IBRA kuweka kiingilio kidogo cha shilingi 3000 ni kitu ambacho kiukweli hakikuwa sawa, kwa sababu ana hela, na hiyo imesababisha watu kujaa na wengine kukosa kupata nafasi. Bora kiingilio kingekuwa kikubwa, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuafford na wote wangeingia ndani. So hiyo ni moja kati ya complaint ambazo zilitokea, lakini ni positive complaint, nadhani unaelewa hilo. Lakini leo sasa asubuhi Masaa matatu yaliyopita Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti ya full ya video highlight zikiwa zinaonyesha matukio ambayo yamejitokeza pale Nangwanda Sijaona siku ile ya juzi, ambapo Harmonize bwana alipanda on stage, full video, yani jinsi alivyopanda stejini, alivyoperform, alivyoamsha vibe, alivyoperform na IBRA, watu walivyokuwa excited, mashabiki walivyopagawa, na pia vile vile hata mpenzi wake Brianna alivyopanda on stage. And then baada ya kuposti hiyo video ni kwamba pale chini bwana akaandika kwamba congrats my brother the king of new school IBRA Chinga on your first stadium sold out, akiwa anamaanisha kwamba hongera sana kaka, mfalme wa kizazi kipya, katika performance yako ya kwanza kabisa na kujaza uwanja. Show siku zote imekuwa amesema kwamba bwana, amesema kwamba show siku zote nimekuwa nikikusisitiza kumtanguliza Mungu na kuwa na subra, see now you made it. Ameandika hivyo mtu mzima Harmonize. See now you made it. Natamani huu ni mwanzo wa mafanikio mengi yaliyopo mbele yako. Keep going my brother. Kuangalia nyuma ni mwiko. I'm super proud of you my brother. IBRA TZ addiction, hashtag addiction and proud and mdomo. We are ready. Ameandika kwamba video za addiction na mdomo zinakuja hivi karibuni. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen.
So pamoja na hilo ambalo amelizungumza hapo Harmonize kupitia post ambayo ameiweka akiwa anampongeza IBRA kwa ile show yake ya kule Mtwara ya Homecoming, lakini pia vile vile ni kwamba amezungumza kitu hapa. Kama ungetulia vizuri, kuna emoji kama mbili hapa za video zikiwa zinamaanisha kwamba anataka kuachia video mbili na ameuliza katika ile albamu yake ambayo imetoka juzi, albamu inakwenda kwa jina la High School Album. Alidai kwamba video almost zote tayari zimeshashutiwa. Kwa hiyo alikuwa hapa anauliza kwamba aachie video ipi kati ya hizi mbili. Kuna video ya Addiction na pia vile vile kuna video ya Mdomo ambayo ameimba na IBRA. Hii ngoma ya Mdomo bwana ni moja kati ya ngoma bora kabisa katika album ya Harmonize Konde Boy ya The High School Album. Naona nadhani kama ingetoka ngoma ya Mdomo ingetikisa mji upya. Kwa hiyo kwa mimi hapa kama mdau pia nimeangalia, nimetazama, Mdomo ni bonge moja la ngoma, ukizingatia kwamba ni ngoma ambayo ya kumsifia mpenzi wake ambayo amemshirikisha IBRA. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana wa akiachia hii ngoma itamsaidia yeye, ataendelea kutrend hapa town, na pia vile vile itamboost pia IBRA kwa sababu IBRA naye humo ndani ameumiza ipasavyo. So ukiwa kama mdau wewe unazungumziaje hili? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out. See you on the next.